Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF, hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF, saidia mafao, usijitoe.
Waajiri ni kiungo muhimu kote ulimwenguni kwa sababu wanachangia pakubwa katika uchumi wa taifa na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kutokana na uzalishaji wanaofanya. Waajiri wanaziwezesha familia nyingi kupata mahitaji muhimu kutokana na uwepo wa kampuni zao. Pamoja na umuhimu mkubwa walionao, sheria, miongozo ya ajira na taratibu za kazi lazima wazifuate ili kulinda stahiki za wafanyakazi wao. Hii inawapa dhamana ya kuvaa kofia ya uwajibikaji na kutimiza matakwa ya sheria za ajira. Ili mwajiri atambulike na mamlaka zinazosimamia masuala ya kazi na ajira kwamba ni miongoni mwa walio bora na anayejali maslahi ya wafanyakazi, anatakiwa kufanya mambo kadhaa, ikiwemo kulipa mishahara ya wafanyakazi kwa wakati, kulipa kodi mbalimbali zinazostahiki na kulipa michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii ukiwemo wa NSSF. Kutokana na ukweli huo, Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kupitia ofisi yake ya mkoa wa Ubungo imeona upo umuhimu wa kukutana na waajiri wa sekta binafsi wanaohudumiwa katika ofisi hiyo kwa lengo la kuwapa elimu ya hifadhi ya jamii na kuwakumbusha majukumu walionayo kwa NSSF. Karibu ukaribie. Moja ya jambo la msingi ambalo waajiri walisisitizwa kulitekeleza ni suala la uwasilishaji wa michango ya wafanyakazi wao kwa wakati ambao ni wanachama wa NSSF ili kuwezesha mfuko kutoa huduma bora, kama anavyoeleza mhasibu mkuu wa NSSF mkoa wa Ubungo Bi Restiana Yohana, huku akitoa mwito wa kuacha kufanya vitendo vya udanganyifu kwa kushirikiana na wafanyakazi wao ili waweze kujipatia mafao bila kufuata taratibu.
Waajiri muweze kulipa michango yenu kwa wakati ili kuweze kuondoa penalty na usumbufu ambao sio lazima. Pia tungependa waajiri pale ambapo mnapoweza kuachisha wafanyakazi wenu, tungependa tushare listi ya wafanyakazi ambao wameachishwa, ambao pia inaweza katusaidia sisi kuweza kujua wanachama ambao wanafanya forgery. Nadhani nimeangalia pia katika taarifa za habari kuna wanachama ambao wanafoji barua za waajiri kusema kwamba wameachishwa kazi ili tu waweze kupata mafao yao. Lakini pia kuna waajiri ambao sio waaminifu. Tunapenda sana na tunaomba kwenu waajiri ambao wanashirikiana na wanachama katika kuandaa barua ambazo za kuachisha kazi. Kuna wanachama ambao bado wako kazini, lakini wakishirikiana na waajiri wao wanawapatia barua ya kuachisha kazi ili waweze kupata mafao yao NSSF. Kwanza hilo ni kosa kisheria. Pili, unamkosesha haki ya mwanachama ili kuweza kupata mafao yake wa kustaafu. Kwa tunaomba sana na tunawasihi sana. Nadhani mmeweza kuona mkiombwa kwa barua, mkiona zile barua wanataka kuomba kupata uhakiki wa mwanachama ambaye ameacha kazi, tafadhali sana tunaomba ushirikiano wenu. Hii itatusaidia kupunguza forgery na pia itasaidia kwa wale wanachama kuweza baadaye kuweza kupata stahiki zao za mafao.
Aidha, waajiri walisisitizwa umuhimu wa kuandikisha wafanyakazi wao baada ya kufungua biashara ndani ya mwezi mmoja, na baada ya hapo wanatakiwa kuwasilisha michango kila mwezi. Kwa mujibu wa sheria ya NSSF, mwajiri wa sekta binafsi anatakiwa kuhakikisha anawasajili wafanyakazi wake wote alionao katika mfuko na kuhakikisha anawasilisha michango yao kwa wakati. Michango hiyo inayotakiwa kuwasilishwa ni 20% ya mshahara ghafi kila mwezi, ambapo 10% kutoka kwa mfanyakazi na 10% kutoka kwa mwajiri.
Mwajiri ambaye ana wafanyakazi ndani ya mwezi mmoja wa kuanza biashara yake lazima awe ameandikishwa na mfuko ili kuweza kuwahudumia sasa wale wafanyakazi kwenye hifadhi ya jamii. Sasa tunakuja kuona baada ya kuandikisha sasa huyu mwajiri, kuna wafanyakazi hapo wanaandikishwa. Section 11 ya sheria yetu Imeeleza kabisa bila kuchelewa, mfanyakazi anapoajiriwa lazima aandikishwe kwenye mfuko. Baada ya hapo, tunaona jukumu letu lingine kama waajiri ni kuwasilisha michango ya wanachama. Kila mwezi mwajiri anatakiwa awasilishe michango ya wanachama.
Katika kuhakikisha waajiri wa sekta binafsi wanatekeleza wajibu wao kutokana na baadhi ya changamoto ikiwemo ile ya baadhi ya wasimamizi wa ofisi kutotoa ushirikiano kwa wakaguzi wa NSSF wakati wanapofika katika ofisi zao, hivyo kusababisha usumbufu wa utekelezaji wa jukumu hilo la ukaguzi. Na ndiyo maana leo NSSF inatoa rai kwa waajiri na wasimamizi wa ofisi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa wakaguzi wa NSSF.
Tunapokuja kukagua, hasa tukiwa tunadai, unakuta bosi yuko ndani, wewe unamficha. Mimi natoa experience yangu moja. Kuna kampuni X nilikuwa naikagua, ilikuwa na madeni, ila nikienda mhasibu anamficha bosi. Mhasibu hana maamuzi, lakini anamficha nani? Bosi. Lakini huku nje wananiambia bwana bosi yupo. Hawa watu wengine wanasema bosi yupo ndani, lakini mhasibu ananiambia bosi kasafiri. Sio, mnanielewa? Ikaja ikatokea Mungu alivyo mkubwa, yule mhasibu aliachishwa kazi, na alivyokuja ofisini alinikuta mimi, yule mhasibu ana madeni. Sio, umenielewa pointi yangu? Kwa sababu zile ni hela zako, wewe utamficha, lakini kuna siku na wewe utafanyaje? Utaondoka.
Ni dhahiri kuwa hivi sasa duniani kote mifumo ya TEHAMA imekuwa ikitumiwa zaidi. Watu na taasisi zinahakikisha zinatumia mifumo ya kidijitali ili kusogeza huduma karibu na wanaowahudumia na hivyo kuifanya dunia iwe kijiji. Ili kuthibitisha hilo, NSSF inao mfumo ulio hai, kwani imeendelea kuweka mifumo na kuboresha ile iliyopo ili kuwawezesha wanachama na waajiri kupata huduma popote walipo. Mojawapo ya mifumo hiyo ni pamoja na lango la huduma binafsi la mwajiri, yaani Employer Portal. Mwajiri anapotumia mfumo huu ataweza kupata huduma kama vile kusajili wafanyakazi wake NSSF, kuwasilisha michango na kufuatilia taarifa mbalimbali kuhusu NSSF. Si hayo tu, mfumo wa Employer Portal umeongeza ufanisi, uwazi na uwajibikaji, pamoja na kupunguza gharama za fedha na hata muda waliokuwa wanatumia kufuata huduma katika ofisi za NSSF.
Pia waajiri tulikuwa tunapenda kuwakumbushia kuhusu matumizi ya poto. Bado kuna waajiri ambao hawatumii poto. Poto ni muhimu na ina faida nyingi kwa waajiri pia. Kwanza, unaondoa usumbufu wa kuja kufuatilia risiti, pia michango yako inaingia kwa wakati. Kwa hiyo waajiri wetu tunawashukuru sana kwa kutoa muda wenu kuja kutusikiliza kile nini ambacho mfuko ungependa sisi nyinyi mkielewe kutoka kwetu.
Pia waajiri ambao ni wanachama hawakuwa nyuma katika kuelezea namna walivyonufaika na elimu walioipata kutoka NSSF, kwani imewafanya waone kuwa nao ni sehemu ya utendaji wa mfuko kwa sababu wamepewa nafasi ya kutoa maoni ambayo yamepokelewa na NSSF kwa utekelezaji.
Kwangu mimi binafsi nilichokiona kwamba mifumo ambayo imewekwa ni rafiki sana, lakini pia inawasaidia NSSF kwa sababu mifumo ni rafiki. Na kadiri siku zinavyozidi kwenda, sisi kama waajiri tunaweza kusema kwa kweli NSSF wamefika mbali sana. Mifumo imekuwa rafiki na tunaweza kufanya kazi kutokea sehemu yoyote na pande yoyote Tanzania.
Hii training ya leo imekuwa na mchango chanya sana kwetu sisi waajiri. Kwa kweli imekuwa ni training ambayo imetukumbusha mambo mengi, kwa mfano kuweza kuwasilisha michango yetu kwa wakati katika mfuko. Hili ni jambo ambalo nimelifurahia sana binafsi. Tunajikuta kwamba hata taasisi tunaipa uwezo wa kufanya mambo yake vizuri na kwa wakati. Mara nyingi sisi of course waajiri tumekuwa tukilaumu mfuko kwamba mnatuchelewesha huduma fulani, lakini tunasahau kwamba na sisi hatukuwasilisha ile michango kwa wakati. Kwa hiyo ni elimu ambayo nimeipenda. Niseme tu kwa uchache kwamba tunafurahia sana namna NSSF inavyoendesha mfuko huu.
Imekuwa ni kama a participatory kind of management, kwamba wanatushirikisha. Unapomshirikisha mtu unayempa huduma, maana yake unampa right to be heard, ile nafasi ya kusikilizwa, nafasi ya kueleza zile changamoto anazo nini kutana nazo.
Swala la malipo kupitia portal limetufurahisha mno mno, na kwa ujumla wake ukiona taasisi inashughulika na wadau wake kwa njia ya teknolojia kama mnavyofanya, haitaki interaction ya moja kwa moja na watu, hiyo taasisi inanyoka in a way, inaondoa hata mianya ya virusharusha ambavyo havina sababu yote ile. Kwa sababu mtu, mimi nikaa ofisini kwangu nikamaliza mambo yangu kwenye portal, sina haja ya kufika huko NSSF. Kwa hiyo inaniokolea muda, nafanya mambo mengi ofisini kwangu bila kupoteza muda kuja kwa kwenye viti, nikae kwenye foleni, nisubiri niandikiwe hizi conventional receipt, nirudi nazo kwangu. Kila kitu nakipata kwenye mtandao. Katika portal hiyo hiyo naweza nikahudumia matawi mbalimbali yaliyoko katika nchi hii bila kutoka kwenye desk langu. Nikafanya compliance kwa watu walioko Kigoma, Mwanza, Arusha na kokote kule comfortably ofisini kwangu. Hili ni jambo ambalo mnastahili sifa kwamba mna embrace technology na mnaitumia vizuri, inafanya kwamba huduma zenu ziwe user friendly. Tunazitumia mfumo rafiki sana. This is very good kwa sababu ina motivate mtu kwenda kufanya haraka alipe, kinyume na mtu ambaye angekuja na vitisho na nini. Sasa you are being very professional. We really appreciate.
Bila shaka umepata elimu kuhusu huduma za hifadhi ya jamii, hususani masuala yote muhimu yanayohusu Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Usikose kufuatilia kipindi cha Ijue NSSF ili uwe sehemu ya kuendelea kupata elimu hii. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.